Na mpenzi mtazamaji wa Uni Media TZ, mimi wananiita Codrizi, niko mbele ya kamera kwa ajili ya kukuletea exclusive interview. Lakini leo nipo katika chuo fulani hivi, mtaweza kukipata ni chuo gani, alafu ndo sehemu pekee ambapo limetoa dini. Unajua unapozungumzia dini ni kitu fulani ambacho ni dini ambayo Tanzania nzima wameliappreciate, alafu wakasema kwamba ndo kitu pekee ambacho kimekuwa juu on top katika Tanzania nzima, ambapo umati wa wanafunzi wanakusanyika pale tarehe 3 mwezi wa 7 2021 ni katika kilele cha University Awards 2021, na ndio ilikuwa karne yake tuseme mwaka huu hapa ni Best Gospel Artist, ndio tuko naye hapa kushoto kwangu, lakini kulia kwangu nipo na rais ambaye ametokea chuo chake. Tutaweza kujua tupo chuo gani, lakini pia tutaweza kufahamu mengi sana kupitia ushindi wa Best Gospel Artist, lakini tutaweza kufahamu mengi sana kupitia rais, kwa sababu bila yeye asingeweza kuchukua hii tuzo, na chuo chake kimeperform wewe sana kupelekea mpaka hii tuzo inarudi hapa nyumbani, kwa sababu sio yeye ambaye katoka. Tunaamini kwamba hadi chuo hiki kimefika sehemu fulani kwa kutoa tuzo nene kama hii hapa. Bwana, unaweza kujitambulisha unaitwa nani, watu waweze kufahamu.
Kwa jina naitwa David Kuzenza na tokea chuo cha United African University of Tanzania. Ni kijana nimeokoka, nampenda Yesu na ndio mshindi wa Best Gospel kutoka UNI Awards 2021.
Okay, kijana kaokoka, anampenda Yesu. Kwa kama ulikuwa una mawazo ya kuja kunatia natia tuzo yake, pita kushoto kidogo. Nipo na rais kulia kwangu, ataenda kujitambulisha anaitwa nani, lakini pia tujue kwa mafupi sana kuhusiana na chuo chake, kwa sababu tunafahamu hiki chuo sio wengi ambacho mnakifahamu kinapatikana wapi, lakini pia kimeanzishwa mwaka gani, lengo lake kuu, lakini kozi gani ambazo zinapatikana katika hiki chuo. Tunapata historia fupi kabla hatujaingia in deep zaidi katika exclusive interview yetu leo kuhusiana na Best Gospel Artist. Rais, unaweza ukajitambulisha unaitwa nani, watu waweze kufahamu, lakini naomba uwape historia kwa ufupi sana, sio kwa urefu wake, kwa ufupi sana, chuo hiki kinaitwaje, lakini pia kimeanza mwaka gani?
Naitwa Peter Daniel, ni rais wa serikali ya wanafunzi UAUTSO, ambayo ni the United African University of Tanzania Student Organization, chuo ambacho kipo Kigamboni, ni karibu na Vijibweni, na chuo hichi kinatoa kozi mbili ambazo ni Business Administration na Computer Engineering and Information Technology kwa ngazi ya degree. Na chuo hichi so far kina mikondo miwili, ila kuanzia mwakani kitakuwa kikiendelea na wanafunzi wa mwaka wa tatu, na ni chuo ambacho kipo under Korean Mission, na ni chuo ambacho so far niseme ni kati ya vyuo bora kwa sababu wanafunzi wanasoma zaidi kwa vitendo, unajifunza kitu ambacho unakifanyia kazi, sio tu kusoma theory but we are practically doing it. So ni moja kati ya chuo bora kwa mtu ambaye anasoma computer engineering. Vifaa vipo vya kutosha, libraries zipo za kutosha. Kwa hiyo kama mtu ambaye anatamani kuwa engineer, ni sehemu sahihi sana kwa mtu wa namna hiyo.
Asante.
Tunakaribisha.
Asante sana rais. Bwana, mnakaribishwa wanafunzi mbalimbali ambao mnatamani kujifunza vitu vingi sana kuhusu IT, mambo ya science nini. Basi ukifika chuo hiki hapa wewe utakuwa umefanikisha mambo yako yote. Turudi kwa Best Gospel Artist. E bwana, mlikuwa watu 7 kama sikosei.
Ndio.
Watu 7 afu ukaibuka kuwa mshindi.
Ndio.
Hebu tupe siri ya mafanikio yako ambayo imepelekea kuwa mshindi katika hiyo siku.
Nadhani siri ya mafanikio, kitu cha kwanza ni maombi, nilikuwa nikiomba, lakini kitu cha pili ni mindset ya mtu. Unajua Biblia inasema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hicho ni kitu cha pili ambacho kimepelekea mimi kushinda. Lakini kitu kingine ambacho kimepelekea mimi kushinda ni maandalizi niliyokuwa nikiyafanya na namna ambavyo nilikuwa nikishirikisha jamii ya watu wa UAUT na nilivyokuwa nikihimiza waweze kunipa support pale ambapo nilihitaji, ndo vitu ambavyo vimepelekea mimi kushinda tuzo hii.
Lakini unahisi hao wengine walikuwa hawana maombi?
Siwezi nikalisemea sana hilo kwa sababu hatukupata muda wa kukutana kabla, lakini pamoja na kwamba walikuwa na maombi, bado nadhani naweza nikasema kwamba muda wangu pia ulikuwa umefika mimi kuibeba tuzo hii.
Lakini unaamini baina ya wale watu 7 ambao mlikuwa mnashindania hii tuzo wapo waliokuzidi?
Kiukweli sidhani kama kuna aliyenizidi kwa sababu
Ah, mzee wangu.
naomba nijitetee kwa nini nasema hivi ili isije kazua mambo mengine huko nje. Kwa sababu tunapoenda pale Kwenye kuchukua hizi tuzo na kufanya performance, kuna vigezo ambavyo vinaangaliwa, unaona? Kwa mpaka nimeamua, mpaka nimechomoka na hii tuzo, ina maana kuna vigezo na kuna vitu nilivifanya vikaenda mule ambapo judges walikuwa wanataka, ambapo tukio lilikuwa linataka, ndio maana nikabeba, na ndio maana niko confident kusema kwamba sidhani, kwa sababu ninayo mkononi tayari.
Au sio? Je, changamoto zipi ambazo unahisi zilikukwaza sana au zilikuwekea changamoto ikawa sehemu ngumu sana? Naamini kuna changamoto ambazo zilikuwepo. Ni zipi? Hebu tujumuishe.
Kwa upande wa changamoto ambazo nimezipitia ili kuchukua hii tuzo, kwanza tuanze kwenye maandalizi. Unajua ukiwa unafanya mazoezi and unataka kufika sehemu, kuna muda unatakiwa kuchagua nyimbo, labda there's a way unatakiwa uwe na sikio ambalo kitu ambacho Mungu anasema na wewe kwamba itabidi ufanye hivi, uwe ni mwepesi kuelewa, unaona. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. By the time, kumbuka unashiriki, mimi ni mshiriki pekee kutoka UAUT. Kwa hiyo watu pia wana, yani people are very much worried, wanataka ubebe kombe. Kwa hiyo wanakuwa na ile pressure like, naomba ukaimbe nyimbo fulani, naomba ukafanye 1 2 3, naomba ukafanye hivi. Lakini coming to the event siku yenyewe, changamoto ambayo nilikuwa nayo mimi binafsi, akili ilikuwa haijatulia. Unajua ni mara ya kwanza nashiriki kitu kama hiki and sikuwa na exposure, kwa hiyo akili ilikuwa haijakaa ile hivi, nilikuwa na maswali mengi, what if nisiposhinda itakuweje, and what if nikapanda stage nikazingua. Unajua ile hofu lazima iwepo. Yeah, hizo ni changamoto ambazo nimezipitia mpaka kufika.
Na kuhusu serikali ya wanafunzi kutoka chuo chako, ulipata ushirikiano wa aina gani?
Kuhusu serikali ya wanafunzi kutoka chuoni kwetu, kwanza they used to pray, walikuwa wananiombea. Alafu kitu kingine, hapa chuoni tuna kitu kinaitwa theater, unaona. Sasa serikali ya wanafunzi na theater walikuwa every time they speak about my name kwamba Dave anaenda kushiriki, rais binafsi alikuwa na encourage, unajua psychological support ilikuwepo. Lakini pia hata nilipohitaji kwamba kuna vitu nahitaji 1 2 3, labda afya yangu haijakaa sawa, they were there to provide and kila kitu ilikuwa sawa. That's the support I got.
Na tumeweza kuona kuna ushirikiano mkubwa sana kutoka serikali ya wanafunzi mpaka kufikia hatua ile kwamba kijana ikifika hali yake haiko sawa, alafu kura zinaendelea kupigwa, basi walihakikisha vyema kwamba hali inakangamaa na kuendelea katika zile harakati za kuhakikisha mpaka tuzo inarudi hapa hapa. Rais, cha kwanza niseme pongezi za dhati sana kuweza kumfanikisha kijana kuchukua tuzo.
Shukrani sana.
Na tunapenda kujua machache sana kuhusiana na tabia ya kijana wetu hapa. Ukiachana na tuzo aliyoichukua, lakini je, chuo kinajivunia nini kuwepo kwake?